Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashid Hamis Osman, ni mjasiriamali wa kikundi cha mboga mboga na mifugo. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia rais mwenye uono na upendo wa wananchi wa Zanzibar. Najua hizi benki zilikuwepo kabla ya rais, lakini haikuwa hayapo haya, lakini rais aliwapa uono watu wa benki na nyinyi watu wa benki mkatenda. Lakini rais ana dhamira nzuri kwa wananchi, lakini nyinyi watu wa benki bado muna utiritimba. Kwa nini niseme hivi? Nakumbuka mwezi wa saba au wa tisa, Mheshimiwa Rais alifungua hii uchumi wa bluu kule Zanzibar, ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Mkongwe. Na mimi nilikwenda kule nikabahatika miongoni mwa watu waliokopeshwa, nilibahatika kuomba milioni 10 lakini nikapata milioni 7. Lakini nitaka niseme milioni 7 hizi zenijutia mpaka nikasema mbona basi wenda benki waambiwa ntia saini huyu hayupo. Haya, wewe wafanyakazi wapi? Tuntoka hapa tunkwenda Unguja mbele ya rais, mulisema kama pesa mutapata, lakini tatushakuja hapa twenda benki tuambiwa mtia saini huyu hayupo. Mheshimiwa Rais ana dhamira nzuri, lakini watu wa benki bado, kama mwaona bado hamujatuamini kutukopesha pesa, basi kwanza jipangeni ili mkituambia tuje tukope pesa iwe mzitoe. Si leo nitoke Micheweni nje Chake 1800 nauli na kurudi 1800 na zikopa hizo huku twakopa na huku. Naja siku ya kwanza narudi, siku ya pili narudi, napata miezi 3 nazungukia pesa hizo tu, halafu mwatuambia tukope. Hichi mwaturudisha nyie watendaji wa benki. Kwa nini niseme hivyo? Sisi watu wa Zanzibar ni watu tunaopenda sana kusikiliza, halafu tunatenda, tofauti na watu wa Tanzania bara. Wa Tanzania bara ni watu wanaosikiliza na kusema tayari, au wanasema halafu wanatenda. Sisi tunakusikiliza vizuri, lakini baadaye tunafanya. Hapa mshatupa elimu jinsi ya kukopa. Watu sasa watakavunja vibubu waje huko Chake, hakutakuja kuwa na huo tiritimba. Leo waja Chake warudi, kesho waja Chake warudi. Takuja ukiupata huo mkopo, hakuna tena ulichokipata, wasema bora nikose ule mkopo. Miezi 3 mpaka nilisema nende moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, kama watu wa benki watudanganya baadhi yao, kwa sababu mkopo kule Mheshimiwa Rais kashaidhinisha, haya jamani, watu wakapewe mikopo. Tatu kija benki waambia mkataba huu tulikubaliana hivi, lakini sasa iko hivi. Hivyo nazungumza kwa uchungu. Mheshimiwa Rais ana dhamira nzuri kwa wananchi, lakini watendaji bado hamujajipanga. Mmetuambia maneno mazuri, tumeyasikiliza vizuri, lakini naomba kwamba kama bado hamujajiridhisha vizuri, basi kwanza jiridhisheni. Mkishajiridhisheni ndio mtuambie, tukija tukifungua kule akaunti siku hiyo hiyo tuambie leo ukifika kopa huko Zangia. Usije niambia nenda kule halafu je huku halafu nje kule, hakuna pesa jamani, matuua matuua hasa.
Naomba nikujibu.
La mwisho jengine ni hili la simu hizi. Unajua hizi simu tutakapotoa mikopo kwenye hizi simu, mtandao ni mzuri, lakini saa hizi simu mtu ukichizama vikashajua namba ya siri, hamhizi kutufunga. Wanaochezea wanaotaka kopa ni hawa mama wa darasa la pili hawa. Ukimtilia hiyo pesa ampa mjukue Mbakari kaitoe, na huku kashakopa mkopo wa benki. Waja mwezi wa kwanza fyu, waisubiri pesa hiyo benki haipo. Mwezi wa pili fyu, waisubiri pesa benki haipo. Mwisho twaja walaumu wananchi, lakini mwisho yote haya yaja kule kule kwa Mheshimiwa Rais mwenye dhamira nzuri. La kwanza mlichokifanya ni kizuri na muda mwafaka kutoa elimu kwa ajili ya hichi kitu kitakachokifanyike, lakini jengine lazima musisitize.
Kwa mtu aliyekuwa hajui kuhifadhi hata namba ya siri, asijekopa kwenye simu, ni mtihani. Mawazo yangu hayo. Mie ni katibu wa hicho kikundi Tushirikiane. Tushakopa milioni 7, tushalipa zote, kwa bahati nzuri tushalipa zote, hatudaiwa. Sasa hivi tuna mpango tulipe, tukope tena 20 na tutalipa zote. Lakini utiritimba tuliotoka mara ya kwanza tuliona tubadilishe benki. Sasa hii NMB twaja huko, ila tukija kama kuna utiritimba kama hizo benki nyingine, tutamwambia Mheshimiwa Rais wa watendaji wa benki wa kudanganya, tutamwambia live watendaji wa rais hao hapo, hao katibu huyo hapo, DC huyo hapo, huyo ndiye mtu wa rais huyo. Tukimwambia watu wa benki wa kudanganya, atajua jinsi ya kuipeleka ripoti. Mimi nataka niseme hayo. Asalamu alaikum wa afwa.
Sasa hivi ishakuwa ndio ni kama benki ya Wazanzibari, kwa sababu tumekuja na sera ya uchumi bluu, tumekuja sera ya kukopesha wafanyakazi, tunakuja sera ya kukusanya mapato ya serikali. Kwa hiyo serikali yenyewe inatuamini NMB. Kwa hiyo niwatoe shaka kwamba benki ya NMB inakuja imara na inachoahidi inakitekeleza, na wala hakutakuwa na mzunguko.